Simulizi kubwa zaidi kuwahi kutokea kwenye uga wa kijasusi ni kuhusiana na taifa la Burundi. Unajua Tanzania ya Burundi ni eneo lake kubwa mno la kimkakati, eneo lake kubwa mno la kiusalama. Yaani katika ukanda wa maziwa makuu, Burundi ni eneo kubwa la kimkakati na kiusalama kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo siasa za Burundi zinaakisi moja kwa moja usalama wa Tanzania. Hali ya Burundi inaakisi moja kwa moja hali ya usalama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tuna maslahi makubwa sana kwenye taifa la Burundi. Simulizi naanzia mwanzoni mwa mwezi Februari, mwezi April 2015, wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mrisho Msoga. Bujumbura, Burundi, ikulu ya Burundi ilipo, Rais Pierre Nkurunziza alitangaza kuwania awamu ya tatu ya utawala wake. Leo vizuri, awamu ya tatu ya utawala wake, kinyume na katiba ya taifa la Burundi, ambapo ikapelekea ukosoaji na kutoungwa mkono na watu wengi ndani ya taifa la Burundi, hali ambayo ikapelekea mgagaziko na taharuki kubwa kwenye amani ya Burundi na machafuko yakiwa yakitabiriwa kwa kiasi kikubwa sana. Idara ya usalama wa taifa wa Burundi chini ya General James Niyombare walipinga waziwazi Nkurunziza kuendelea kuwania awamu ya tatu, kitu ambacho kuna memo ilivuja ikasababisha Rais Pierre Nkurunziza amtumbue General James Niyombare kama mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa ama mkurugenzi wa usalama wa taifa wa Burundi. Ikazidi kuongeza mafuta kwenye utambi na moto ukazidi kuwa mkali katika taifa la Burundi. Ikulu ya Dar es Salaam ikazidi kuvutiwa kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatilia nini ambacho kinaendelea Burundi. Ikamlazimu Rais Jakaya Mrisho Kikwete kumwagiza Bernard Camillus Membe, waziri wa mambo ya nje na jasusi mwandamizi wa usalama wa taifa, kuomba kikao na Rais Pierre Nkurunziza. Lakini Pierre Nkurunziza aligoma kuja Tanzania, yani kusafiri kuja Tanzania kutoka Burundi kwa ushauri wa mkurugenzi wa usalama wa taifa, kaimu mkurugenzi ambaye ndo aliyemteua, ambaye pia alikuwa ni mshauri wake wa masuala ya usalama na protocol ndani ya ofisi ya Rais Ikulu, General Adolphe Nshimirimana. Akamwambia hapana, mheshimiwa, huwezi kusafiri, huwezi kwenda Tanzania katika nyakati ambazo Burundi ipo katika tishio kubwa la kiusalama na machafuko yanaweza yakatokea, ama unaweza ukapinduliwa. Kwa hiyo si sahihi wewe kwenda Tanzania. Ukifuatia pia historia, hata Rais Cyprien mwaka 94 aliuawa akiwa anatokea Tanzania, ndege ilipuliwa pamoja na Rais wa Rwanda Juvenal Habyarimana. Kwa hiyo alikataa kuja Tanzania kukutana na Rais Kikwete, kitu ambacho kikapelekea Rais Pierre Nkurunziza kugoma kabisa kuja Tanzania. Sasa baada ya jitihada zote kufanyika kushindikana, Rais wa Burundi akatuma ujumbe wake wa kukutana na waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakajadiliana, lakini hakuna kilichofikiwa. Kumbuka kila kinachoendelea Burundi kinaakisi moja kwa moja usalama wa Tanzania. Ukanda wa maziwa makuu, Burundi ni eneo muhimu mno kwa Tanzania. Usione hawa wanakuja marais wa Burundi hapa kwa bahati mbaya, hapana, ni eneo la kimkakati la Tanzania. Sasa ikabidi Tanzania imtume tena waziri wa mambo ya nje, Rais Kikwete akamtuma Bernard Camillus Membe aende Bujumbura kuonana na Rais Pierre Nkurunziza na kumwambia nini ambacho Tanzania wanashauri au wanakitaka kutoka kwake kuhusiana na azma yake ya kugombea awamu ya tatu. Alipofika Membe alimpa maoni mawili. Tanzania walikuwa na vitu viwili tu wanavihitaji. Cha kwanza, asigombee tena awamu ya tatu kwa sababu ni kinyume na katiba. Cha pili, kama anataka kugombea awamu ya tatu akubaliane, anegotiate na wapinzani na asasi mbalimbali za kiraia, wawe na serikali ambayo pia wapinzani watakuwepo. Nkurunziza akakataa na wapinzani pia wenyewe wakakataa, na vurugu ilikuwa kubwa mno baada ya kikao kile.
Lakini kwa sababu tuliyemtuma ni Bernard Camillus Membe, jasusi mwandamizi wa usalama wa taifa, licha ya kwamba ni waziri wa mambo ya nje, akakaa na Nkurunziza masaa zaidi ya 4 mpaka akakubali Nkurunziza kwamba nitakuja Tanzania kuonana na Rais Kikwete. Membe akaenda akafanya press conference na waandishi wa habari kwamba Rais Nkurunziza amekubali kwenda Tanzania na tarehe 12 Mei 2015 atasafiri kwenda Tanzania kukutana na Rais Kikwete kuzungumza hatima ya Burundi. Nkurunziza alienda kinyume na ushauri wa kaimu mkurugenzi wa idara wa usalama wa taifa wa Burundi, General Adolphe Nshimirimana.